Tumeona jezi ya Yanga, tumeona jezi ya Azam, tumeona jezi ya Coastal Union. Ninaye shabiki hapa mbele yangu akiwa amevaa uzi wa Azam. Yeye kwa upande wake mpaka sasa hivi nataka nipige naye story kwa upande wake. Anaonaje hizi harakati ambazo tunaziona ya vilabu vyetu sasa hivi vikubwa ambavyo tayari wameshatoa uzi wao? Ndugu yangu, inakuwa
Ni kweli kabisa. Kwanza inabidi itambulike kwamba jezi ambazo zimekwisha tambulishwa ni tatu. Kuna Dar es Salaam Young Africans, kuna Coastal Union, lakini pia kuna jezi ya Azam. Moja kwa moja kabla siweza kujibu au kwenda moja kwa moja kwenye kwamba ni uzi upi ambao ni mkali, kwamba kwanza inabidi itambulike mimi ni shabiki wa Simba kindakindake kabisa. Lakini jana tumeona Yanga wanatambulisha uzi wao, Azam vile vile na Coastal Union. Mimi nimekuwa ni shabiki wa Simba lakini napenda uzi mkali kama ninavyopenda jezi ya Arsenal, jezi ya Azam. Na niseme wazi kwa maono yangu mimi naona uzi wa Azam ni mkali kuliko uzi wa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu na tuseme kwamba nani yule ni nani mtaalamu wao wa jezi ule wa Yanga ni anaitwa nani yule?
Ngoi.
Ngoi. Sasa ule ubunifu wake unaweza ukawa ni makini kwake kwa sababu wanatambua yeye pamoja na timu. Lakini unaweza ukawa ni ubunifu na ukawa ni ubunifu wa shida kwa Watanzania au mashabiki wa Yanga kwamba jezi inaweza kuwa na michoro ya nyumba, jezi na ramani za sehemu fulani, jezi inaonyesha saini za watu ambao wamepita Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kwa mawazo yao wao wanaona ni kitu kizuri ambacho ni bora zaidi, lakini kwa mashabiki wengine kama Simba, mashabiki wa Azam, mashabiki wa Coastal Union tayari wanaiponda jezi ile. Ukiingia katika mitandao ya kijamii, ukiingia wapi utaona kwamba tayari uzi wa Yanga umetoka, lakini watu wengi hawajaupokea kwa mapokeo ambayo wao walifikiria atakuwa ni hayo. Yeah.
Kwa unavyoangalia katika hizi jezi tatu mpaka sasa hivi, unataka uniambie jezi ya Azam ndio imekuvutia mpaka kuona uinunue?
Jezi ya Azam inaweza kanivutia kwa vitu vingi, kwamba ni timu ambayo huwa naishabikia ukiacha Simba, lakini pia mimi sio shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo inawezekana jezi yao ikaonekana ni bora kwao, lakini mimi nisifurahie kwa sababu sina manufaa nayo yoyote. Sina manufaa na jezi ya Yanga. Yeah.
Mpaka sasa hivi ile jezi ya Yanga tumeona kuna ile ya njano, kuna kijani, kuna nyeusi. Katika ile ya kijani ndio tunajua ya nyumbani ile, lakini watu haizungumzii ile ya kijani sasa hivi.
Ni kweli. Yeah.
Unahisi labda ile ya nyumbani watu wameikataa na taarifa sasa ina doda doda sasa hivi huko kwenye maduka.
Inaonekana ina watu, ina nini, ina nyumba,
Wewe yale magorofa hujayapenda.
Magorofa sijapenda kwa sababu nguo kama nguo, watu wanavyovaa nguo, nguo itakiwe na mavitu vitu mengi. Inakuwa plain, haina shida. Azam FC inasomeka, labda Simba Sports Club inasomeka, wadhamini wanakuwepo kama ni Mbet, ni Sport, labda ni Mo Energy na vitu vingine. Sasa jezi bado inatakiwa iwe na wadhamini, iwe na Sport Pesa. Jezi inakuwa tena na mavitu, majengo, vitu kama vitu fulani yani vimekaa kwenye jezi vitu vingi. Sidhani hata kama utaenda kuchagua nguo zako ambazo ni kama ambazo unazipenda, mamichoro michoro, madude dude fulani. Sidhani kama unapenda vitu kama hivyo. Watu wengi wanapenda kitu plain.
Lakini sio wanaonyesha uzalendo labda kwa sababu tumeona kuna sanamu la posta kwenye jezi pale, unaona kuna picha ya Mwalimu Nyerere ipo pale, lakini yale majengo yale maarufu la Salamanda pale lipo. Huoni kama kuna kitu fulani ambacho mawe yale ya Mwanza, Ziwa Victoria hapa yanaonekana kwenye jezi pale.
Ni kweli kwao ni ubunifu, lakini kama wananchi, hata mashabiki wa Azam ni wananchi, mashabiki wa Coastal Union ni wananchi, mashabiki wa Simba Sports Club ni wananchi. Sasa tukisema wote tu wabunifu wa kuweka watu waonekane watu ndio kuingia kwenye wigo kwamba wananchi wamesapotiwa, kwamba jezi ya awali ilikuwa na watu inaonyesha wananchi, jezi ya sasa hivi inakuwa na vitu fulani kuonyesha kwamba sio ndio lengo lile. Sasa hata Simba wangeweza kuweka michoro kwa sababu pia mashabiki wa Simba ni wananchi vile vile. Yeah.
Wewe bado lakini umewazungumzia wenzako.
Sidhani timu yangu haiwezi kuniangusha. Naiamini Simba, naishabikia Simba toka nikiwa mdogo, hawajawahi kukosea.
Mwaka jana ilisemekana Yanga alikupiga bao kidogo kwenye swala ya jezi. Ubunifu.
Mwaka jana, mwaka juzi.
Msimu uliopita.
Yeye kwa maono anaweza kusema amenipiga bao, lakini mimi naona kama pia hata jezi yetu ilikuwa ni kali na nzuri. Yeah.
Nimeona taarifa watu wanamweka Vunja Bei sana kwenye mitandao, wanasema kwa uzi huu ambao umetolewa wa Yanga unaweza kumfanya Vunja Bei akarudi tena kiwandani.
Akarudi kuja na wazo jipya.
Kiwandani. Inawezekana tulikuwa tashabuni baada ya kutolewa hii akaona na mimi sije ngaja nikaumbuliwa.
Muda ni mchache, tusubiri tarehe 1, itakuwa ni Jumatatu, tutaona mengi, tutashuhudia mengi. Yeah.
Usajili mpaka sasa hivi unaweza kuuzungumzaje katika vilabu hivi vyetu vikubwa?
Niongelee usajili wa Simba, niongelee usajili wa vilabu mbalimbali kwa sababu Yanga kwa usajili wa Aziz Ki wanaona kama wamemaliza kila kitu, lakini wanashindwa kujua kuna Moses Phiri pale Simba, kuna Augustine Okula, kuna Quatra, kuna mwingine anakuja sasa hivi. Kuna Akpan, kuna Kiombo. Kwa hiyo usiongelee kitu kwa kumuona mtu mmoja anaweza akafanya makubwa. Tusubiri ngao ya jamii tarehe 13 Agosti, tutajua nani mbovu.
Yeah.
Usajili wa Simba inasemekana kuna mashaka mashaka kwa baadhi ya wachezaji kama kocha bado hajawaamini, na kunasemekana mpaka sasa hivi kuna majina ya wachezaji watatu ambao kocha amewapa mlango wa kwaheri lakini bado muda wa kuwaweka hadharani. Labda niweze kuwataja kwa sababu tayari ishakuwa tetesi na watu kila mtu anazijua.
Na ipo wazi, sio kosa.
Ni Kagere,
Kuna Mugalu, kuna Lwanga.
Mugalu na Lwanga.
Yeah.
Hao vipi mkiwakosa Simba msimu ujao?
Haliwezi kuwa tatizo kwa sababu Mugalu tulikuwa naye katika mchezo wote. Msimu ulioisha alifunga goli 15 kama sikosei, lakini msimu huu hakufanikiwa kupata goli hata moja. Pia Meddie Kagere alikuwa anaingia sana dakika za mwisho, hatuwezi tukamhukumu vibaya. Lakini kwa sababu nafasi zao zina watu wa kulipresi, tusubiri mpira. Tusiwategemee sana wao. Yaani ni katika maisha tu, pengine mtu mmoja asijione bora kuliko wengine. Kila mmoja anaweza kafiti katika nafasi anayopewa na kufanya makubwa. Kwa hiyo tusubiri tarehe 13, tarehe 1 kwanza mwezi wa 8 Jumatatu tutambulishe jezi. Baada ya hapo tuje Simba Day, baada ya hapo tuje uwanjani tarehe 13 Agosti. Tutashuhudia mengi na pengine mechi hiyo sasa ndio inaweza ikawa ni mechi ya kuona nani mbabe. Inaweza ikawa nani mbabe.
Nani mbaya?
Tajua.
Kocha hakuridhishwa na kiwango cha mechi ya kirafiki iliyochezwa juzi kati ya wachezaji wale.
Mechi ambayo tulifungwa bao 2-0. Lakini pia kocha ndio kwanza kafika, ndio anatrain kikosi huko Misri. Unajua kitu ambacho kinatufanya kwamba tujue kwamba timu ni bora, kocha hawezi akaitambua timu ni bora kwa kuiona. Kocha hawezi kutambua timu ni bora kwa kuiona. Kocha lazima kwanza akae na timu kwa muda, alafu ajue nani ni bora nani sio bora. Na ndio maana kocha alivyokaa na kikosi amekwisha jua Kagere, Mugalu, Lwanga wanaweza wakapisha kikosi wakatafuta sehemu zingine ambazo zinawezekana. Kwa hiyo tusubiri kocha anakaa na wachezaji wa viwango gani, anatrain vipi na wakija uwanjani wanafanya nini. Tusimhukumu kwa sababu bado toka afike ndio yuko kwenye kipindi cha awali cha mazoezi, hajaingiza mechi uwanjani hata moja. Nadhani tarehe 13 mwezi wa 8 ndio itakuwa mechi yake ya kwanza ngao ya jamii. Tusubiri tuone.
Tusubiri tuone.
Tusubiri tuone.
Bwana, mimi nataka umpe neno moja Haji Manara kwa sakata lake kabla hatujamaliza interview yetu.
Nimpe?
Neno moja Haji Manara kwa sakata lake ambalo limemkumba mpaka sasa hivi kupewa nyundo 2 na faini milioni 20 ndani ya miaka.
Kwenye familia baba anaheshimiwa, kwenye uongozi wa kisiasa mkuu wa nchi anaheshimiwa, hivyo hivyo kwenye majeshi. Kwa hiyo tujitahidi kuwaheshimu watu wanaotuzidi nyadhifa. Pengine nyadhifa, ukimheshimu mtu anayekuzidi nyadhifa, ukimheshimu baba nyumbani ambaye anakusomesha na kukufanyia kila kitu, utafika mbali zaidi. Tuwaheshimu waliotuzidi. Yeah.
Unataka useme kuna nidhamu imekosekana pale kwa ndugu yetu?
Sasa kama kulikuwa na majibizano, ina maana ni nidhamu hiyo. Mtu hawezi kuhukumiwa bila kosa. Ni ngumu sana mtu kutolewa hukumu bila kosa. Simsemee vibaya kwamba kwa sababu labda alikuwa ni msemaji wa Yanga, amewahi kuisemea hata Yanga pia. Hata mimi nikionekana nina kosa basi, lakini tuwaheshimu waliotuzidi katika mamlaka fulani. Unajua inawezekana mkubwa akakosea, lakini usijibishane naye. Ni vibaya pia. Ni vibaya kujibishana na watu ambao wametuzidi nyadhifa fulani, pengine hata umri. Yeah.
Bwana, asante sana. Ni shabiki wa Simba huyo, lakini amependeza na uzi wa Azam. Anakuambia kwamba ni shabiki wa Simba lakini amependa sana jezi ya Azam. Tukumbuke kwamba leo pia Azam wametambulisha jezi yao mpya. Unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa kitu ambacho amekizungumza ndugu yangu hapa. Asante.
Asante sana.